Kwa nini timu zetu za Simba na Yanga ambazo sisi tunaamini ni moja kati ya taasisi ambazo zina nguvu sana kwenye nchi yetu ya Tanzania bado yani zinakuwa katika mlengo huo kama akitoa mguu tajiri taasisi inatetereka?
Tumekwisha.
Yani kwa nini?
Swali lako ni zuri. Katika dunia ya leo, unajua hiyo mambo alianzisha nani? Alianzisha Yusuf Manji. Yusuf Manji alivyoingia Yanga. Yanga na Simba miaka nenda rudi zilikuwa zenyewe zinaenda hata kwa wanachama na wengineo. Alivyoingia Yusuf Manji, mshahara wa mchezaji unakwenda dola 5,000. Wakati sisi tushazoea wachezaji wetu kuwalipa Adela dola 2,000. Yaani huyo ni mchezaji ambaye analipwa hela nyingi sana. Manji akapiga dola 5,000. Alivyotoka hapo, huyo ni mchezaji mmoja, akanunua mchezaji wa shilingi milioni 100 kama Ngoma, akafanya nini? Vitu vingi sana. Akawa ametanua goli. Wakati zamani tulikuwa tunalipana wenyewe, mchezaji unamsajili kwa feni. Sikiliza Baba Levo anachokwambia. Zamani gharama zilikuwa zipo chini za kuendesha hizi klabu. Sasa Manji alivyoanzisha na Bakhresa, ngoma ikaenda kule. Kwa sasa hivi ni rahisi akiondoka, kwani miaka yote nenda rudi Simba na Yanga siku zinaendeshwa na wanachama, viingilio, hata jezi haziuzi wala hazina mikataba ya nani, hoteli wanafikia Kigoma wala sio zile kubwa kubwa unazozijua zile. Wanafikia kama kagesi tu zamani. Waulize wakina Skadi wale pale. Lakini sasa hivi hizi timu Dodoma tu flight. Hoteli wanayokaa the best one mkoani au katika nchi wanayokwenda. Kwa hiyo nani zile zimekwenda juu to the extent mtu akitoka, yani lile gap lake na
Ndio sasa kwa nini? Yes.
Unaona maisha
wanafanya makusudi
Hapana, hapana.
yatabadilika.
lile gap ulione.
Hapana Adela, mi nadhani bado hizi timu zina nafasi ya kutengeneza miradi ambayo kwa kutumia wanachama wake hawa hawa tu, au sio bana, wakawa wanapata riski ambayo hata mtu akitoa mguu hilo gap lisiwe kubwa kihivyo.
Sasa
Tumejiandaa hivyo, tumejiandaa hivyo.
nikwambie football ina timu kubwa kama Yanga inajiendesha kwa nini na Simba? Ina njia tano tu ambazo hata Manchester inajiendesha hizo hizo.
Yeah.
Mauzo ya wachezaji, mauzo ya vifaa mechanizers, mauzo ya TV rights ambazo wao kwanza wanapata mabilioni ya pesa hapo Azam kuliko timu nyingine.
Sawa. Yes.
Subiri sasa, mauzo ya viingilio.
Yeah.
Yaani hiyo ni mifumo ya timu zote kubwa.
Yes.
Sasa niambie, au Yanga au Simba wakitoka hapa, si wataenda Mwanza, watacheza mechi, wataenda Kagera, wakirudi watacheza pale mechi, wakirudi hapa shilingi milioni 120 imeisha.
Yeah. Yeah.
Muulize engineer, si rafiki yako, mwambie bwana, hizi timu bado tatizo liko wapi? Achana na hela ya Ghalib au ya nani, hela ya Mo. Yaani kiasi wanachospendi na kiasi wanachopata, jumlisha mabilioni yote wanaoambiwa, bado hawajamiti hapa katikati.
Lakini kwa zama hizi na hasa misimu hii miwili Edo, mimi nitakuwa na objection. Pale Young Africans walisaini mkataba wa maudhui na Azam Media karibu wa bilioni 34.
Yeah.
Ni kama bilioni 3.4 kila mwaka. Wana main sponsor wa kampuni ya kubashiri ambayo ilitangazwa ni karibu bilioni 15 kwa misimu mitatu.
Yeah.
Unaelewa, kabla hatujaenda kwenye wadhamini wengine, hatujaja kwenye pesa ambao wanaingiza kwenye jezi na vifaa wanavyouza. Saizi wametoka kupigwa mzigo tena kwa performance yao ambao wamefanya Afrika. Bado Yanga na Engineer Hersi amekuwa akizungumza, ndio klabu ambayo ina wanachama waliolipia kadi zao official kabisa kuliko timu nyingine yoyote kwenye nchi yetu. Huku kote wanatengeneza pesa. Ukijumlisha hizi bilioni bilioni,
Wanashindaje kusurvive?
hizi timu sasa hivi zinaelekea kuzuri mahali ambako zinapaswa kusimama.
Mimi
Kuna vitu tu haviwekwi clear. Kwa mfano, nimeona jezi mpya ya Young Africans. Nyuma ukiangalia kule ni kama ina sponsor mpya ambayo alikuwa naye kwenye michuano ya kimataifa, amekuja pale.
Yeah.
Analipa kiasi gani? Ukitazama jezi ya Simba mpya haijatoka, ile ile iliyopita. Yaani kuna nembo unaweza kukuta imebandikwa yani. Na mabibi na mabwana taarifa hawajaambiwa yani.
Hakuna.
Kuna mtu anasema inapaka mwaka.
Unaona? Kwa hiyo kimsingi hizi timu as we speak kwenye miaka mitano ya hapo nyuma tulikuwa tunaona zina struggle, hasa Simba na Yanga. Yaani sasa ukikaa chini tu, yes, chukua mabilioni wanaopewa.
Ukipiga hesabu hela wanazo.
Tena hapo hatujataja TV rights. Unajua unapata bilioni 34 kwa miaka 10, ni kama bilioni 3.4 kila mwaka. Kuna pesa Za Azam Media kama watu wa TV rights ambao kila timu inapata. Kuna pesa kwa sababu ya kutoa ubingwa. Kuna main sponsor ambaye anatoa karibu sijui bilioni 3-4 wakiweka na add-ons kuweza kuzipata.
Bado kuna sponsor wa ligi.
Kuna mzigo mwingi. Yaani sasa hivi kwenye operation za
Kwa nini hawasimami?
Babu, huo mzigo
hizi timu zinaweza kwenda.
Hapana Edo bana.
it's easy. Sasa kama mnabisha. Mimi nimefanya utafiti. Simba na Yanga. Nimekaa mimi marafiki zangu, nimekaa na Elsie, nimekaa na Mlamu, nimekaa na Try Again. Waulize, ni rahisi kupiga hizo hesabu ukiwa studio hapa. Sasa waambie jinsi wanavyoendesha zile timu. Unaona hawa Simba? Hawa Simba watatumia zaidi ya shilingi milioni 300 ili dirisha kuvunja mikataba. Hawa Simba wanatumia zaidi ya shilingi milioni 400 kusajili wachezaji. Zaidi ya milioni 400.
Sawa.
Hiyo kitoto mpaka hapo ni milioni ngapi?
Subiri sasa nikwambie, subiri sasa nikwambie. Hawa Simba na Yanga kwa mwezi sasa hivi wanafika milioni 400 mishahara ya nani? Ya wafanyakazi, wachezaji na kila mtu.
Hiyo si hata Diamond analipa hapa.
Subiri basi.
Simba taasisi kubwa bana.
Subiri basi nikwambie. Wewe ukiwapigia ukiwatafuta siku moja, mimi kesho nitawatafuta, watufanyie mchanganuo. Alafu wakuambie kwa nini bado hawajakutana.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja Adela, ni rahisi sana.
Ni rahisi sana kusema kwamba wanapata sana hela.
Ni rahisi sana hata
Edo.
Kurani hizi timu wamepunguza tu makali sasa hivi.
samani. Ni rahisi sana hata mkwepa kodi kupiga hesabu za kuonyesha kwamba anaendesha biashara yake kwa hasara. Na kutengeneza hivyo huwa inatengeneza mwanya wa watu kuweza kuchota walau angalau kwenye hizo fedha. Kiuhalisia, ukipiga hesabu ya mabilioni ya fedha ambayo wanaingiza kila mwaka, inaonekana kabisa kwamba hawa wanaweza wakasimama wenyewe. Hiyo hesabu zote anazopiga Edo, kama watu wana marketing nzuri ya watu kama Simba, wewe unaweza kushinda kwenda kuuza Simba kwenye shirika la ndege, kuambia kwamba bana mtakuwa mnatupakia nanili trip zetu zote.
Jana na leo. Jana na leo.